Jamhuri ya Muungano wa Tanzania tarehe 20 Februari 2018. Mheshimiwa Waziri Mkuu, ujenzi wa jengo hili ulianza mwaka 2013. Gharama za mradi huu ni shilingi milioni 143,597,185 katika mchanganuo ufuatao. Tulipata ruzuku kutoka serikali kuu shilingi milioni 58,103,385. Mapato ya ndani ni shilingi 63,493,800 pamoja na mfuko wa jimbo shilingi milioni 22. Mheshimiwa Waziri Mkuu, zahanati hii ina eneo la mapokezi, chumba cha mganga, chumba cha chanjo, chumba cha sindano, chumba cha kufungia vidonda, store, wodi ya wazazi pamoja na chumba cha kujifungulia. Faida za mradi huu, Mheshimiwa Waziri Mkuu, ni kwamba itahudumia wananchi 11,172 kutoka katika mitaa saba iliyopo katika jirani na zahanati hii, ambapo watapata huduma za afya ikiwemo akina mama wajawazito na watoto, udhibiti wa malaria, magonjwa mengine ya mlipuko. Pia zahanati hii itatoa kipaumbele katika kuhudumia wazee. Mheshimiwa Waziri Mkuu, pia mradi ujenzi wa zahanati kama hii unatekelezwa katika kata ya Lwanima ambapo ujenzi wake upo katika hatua ya ukamilishaji na unatarajiwa kukamilisha katika kipindi cha robo ya tatu ya mwaka wa fedha 2017/18. Kukamilika kwa zahanati hii itahudumia watu 10,000 kutoka katika mitaa 18 ya kata Lwanima.
Anapita pale. Wananchi, makofi na vigelegele huko.
Mheshimiwa Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, mbunge wa Ruangwa, karibu sana kwenye jimbo la Nyamagana, na hapa ulipo leo ni kata ya Buhongwa na huu ni mtaa wa Bulale. Mheshimiwa Waziri Mkuu, leo hapo umekuja kufanya kazi moja ya kutuzindulia zahanati yetu ya Bulale ili ianze kazi kwa kutoa huduma. Mheshimiwa Waziri Mkuu, nitumie nafasi hii kusema maneno machache kwa ajili ya jimbo la Nyamagana, nikianzia na sekta ya afya. Mheshimiwa Waziri Mkuu, jengo hili ambalo leo umelizindua, kama ulivyoambiwa, ujenzi wake ulianza mwaka 2013. Jengo hili wakati tunaingia kwenye kampeni 2015, tuliwaahidi wananchi wa Bulale kwamba tunadhamiria kuokoa maisha ya mama na mtoto, kuhakikisha hayapotei tena kwa kujenga zahanati itakayotoa huduma bora kwa wakina mama na watoto wanaopatikana kwenye eneo hili. Na Mheshimiwa Waziri Mkuu, tulipoamua kujenga jengo hili, tulijenga jengo jingine kama hili unavyoliona kwenye kata ya Lwanima, na lenyewe limeshakamilika kwa 100%, limebakisha vitu vichache kama vyoo na mambo mengine, hasa maji kwenye upande wa nje. Tunadhamiria kuwa na vituo hivi visivyopungua 6. Haya tumeyafanya kwa mwaka mmoja wa fedha, na mwaka huu tunatarajia kujenga kwenye kata ya Isamilo pamoja na kata ya Mahina. Tutakamilisha, tuhakikishe kila kata ambayo ni mpya inapata zahanati itakayokuwa bora na sio bora zahanati. Mheshimiwa Waziri Mkuu, ilikuwepo changamoto kubwa ya dawa kwenye hospitali yetu ya wilaya, lakini kushukuru wewe na serikali ya Dr. John Pombe Magufuli, sasa hivi upatikanaji wa dawa muhimu kwenye hospitali yetu ya wilaya ni 90%. Tunafahamu bado ziko changamoto chache ambazo tunaendelea kushughulika nazo, ikiwemo wale ambao sio watendaji waaminifu wanaoendelea kuwapa tabu wananchi wanapokwenda kupata huduma. Lakini Mheshimiwa Waziri Mkuu, utafahamu kwamba hospitali yetu ya wilaya ilianza kama zahanati, baadaye ikawa kituo cha afya, na hivi tunavyozungumza ndio hospitali ya wilaya inayotegemewa na karibia wilaya zingine tatu za jirani. Sasa hivi tunajenga jengo la wodi ya wanaume lenye ghorofa 2 na kuendelea, lakini tumeongeza vyumba 4 vya madaktari na mazingira ya hospitali sasa yanaendelea kubadilika kila kunapokucha. Lakini tunaongeza pia ubora kwenye kituo chetu cha afya Igoma kuhakikisha huduma za afya kwenye jimbo la Nyamagana zinapatikana kwa kiwango kinachostahili. Mheshimiwa Waziri Mkuu, umesikia hapa diwani anazungumza tatizo la maji. Ni ukweli kwamba maji yamekuwa na changamoto kubwa, lakini ninayo heshima kubwa kwako na utupelekee salamu hizi kwa Mheshimiwa Rais.
Sisi kama Nyamagana tunamshukuru sana. Hivi ninavyozungumza uko mradi wa euro milioni 14 sawa na bilioni 37 zinazojenga mradi mkubwa wa maji. Mradi huu wa maji umeanza kujengwa tenki kubwa lenye ujazo wa lita milioni 1 kule Isamilo, lakini inajenga tenki hilo hilo pale kwenye kata ya Pamba, maeneo ya Bugalika pamoja na Mahina, lakini tenki hilo hilo linajengwa lenye uwezo wa lita milioni 1.2 kwenye mlima wa Nyegezi pale pa sambamba na Mkolani, ambayo itahudumia mpaka watu wa Buhongwa. Lakini hili halitatosha, ni kushukuru tena, tumepata fedha euro milioni 30 sawa na bilioni 75 kujenga chanzo kipya cha maji kwenye kata ya Butimba ambacho kitasaidia watu wote wa kata ya Buhongwa ifikapo mwishoni wa mwaka 2018 na 19. Hii tunaamini ikikamilika, shida wanayoipata wananchi wa Buhongwa itakuwa imekoma.
Usagara, Kisesa, Buswelu, Nyamwilolelwa, Kahama, Nyamadoke, Nyamhongolo, Mondo, Kiseke, Kangae, Meko, Nsumba na Bulola. Maeneo haya yote tunapeleka maji, fedha bilioni 75. Huu ni mradi mkubwa sana kuliko miradi yote ambayo nimeitembelea hivi karibuni. Miradi yote inaishia bilioni 25, bilioni 40 na kushuka chini bilioni 1, bilioni 2. Huu ni mradi mkubwa sana wa bilioni 75 jumlisha na bilioni 15, yote inatua hapa kwenye jiji la Mwanza.
Mimi ni mwakilishi wa wanawake wote Tanzania nzima na wananchi wote katika mkoa wa Mwanza. Mwanza safi! Mheshimiwa Waziri Mkuu, sina maneno mengi sana siku ya leo. Tunafurahi kwa kututembelea mahali hapa, lakini naomba niipongeze serikali. Mimi ndani ya bunge nimekuwa ni champion wa kuwatetea wanawake pamoja na watoto, na nashukuru sana serikali imekuwa ikitusikia sisi wabunge tunaposema, wanatusaidia sana kutekeleza ilani ya Chama cha Mapinduzi. Kusema ukweli, tunatakiwa kuipongeza serikali yetu kwa kutuletea fedha ambazo zimeweza kusaidia kutengeneza kituo hiki zahanati ya Bulale, na kwa sababu serikali inayo harakati za kuweza kupunguza vifo vya mama na mtoto, na hivyo basi serikali imefanya kwa vitendo. Kwa kweli tumpongeze pia Mheshimiwa mbunge pamoja na halmashauri nzima ya wilaya ya Nyamagana kwa sababu wameweza kushirikiana kufanya kazi ya kuweza kutengeneza zahanati hii. Lakini ukiangalia zahanati hii ni zahanati yenye kiwango chake kwa kweli ni cha kimataifa.
Tumeweka mkakati wa kufanya miradi miwili mikubwa. Mradi wa kwanza tunataka kujenga truck terminal, sehemu ya maegesho ya magari ambayo wakati wote tukipata fedha kuna eneo tunalo tutajenga. Tunataka magari makubwa baada ya kuja mjini kati basi yapitie maeneo Usagara, ingie hapa, yapakiwe hapa, ili watu wanakuja na gari ndogo ndogo wanachukua mizigo wanapeleka mjini. Kwa hiyo mkakati halmashauri iko nao, na hayo ni mawazo ya wajumbe wa CMT wametuletea kwenye baraza la madiwani, sisi tukaidhinisha. Lakini cha pili, tuna mkakati pia wa kujenga soko la wafanyabiashara hapa hapa Buhongwa. Kwa hiyo hiyo ni baadhi ya miradi tu miwili ambayo kama halmashauri kupitia vikao vyetu tumeweza kuazimia kufanya miradi hiyo katika maeneo ya Buhongwa.
Ninazidi kushukuru kwamba fedha zako ambazo umekuwa ukizitoa kuja kwenye zahanati ya Buhongwa zimetumika vizuri, na leo ndio maana umekuja kuzindua zahanati hii. Lakini ukiangalia ni zahanati ya kiwango ambavyo mimi nilitegemea kabisa kwamba siku ya leo inawezekana kupandishwa hadhi na kuwa kituo cha afya. Inawezekana ukitazama zahanati inapendeza. Ombi langu Mheshimiwa Waziri ni kwamba hapa akina mama wanaruhusiwa kujifungulia hapa, lakini sijaona kama kuna ambulance ambayo itakuwepo hapa. Ombi langu, wewe ukisema inawezekana kupata ambulance ambayo itakuwepo hapa, itasaidia akina mama endapo itatokea tatizo wataweza kuchukuliwa mapema na kupelekwa kwenye hospitali yetu ya wilaya. Na hili Ukisema linawezekana. Mheshimiwa Waziri Mkuu, naomba nimalizie kwa kusema changamoto zilizoko kwenye kata ya Buhongwa. Tuna tatizo la umeme, tuna tatizo kubwa la umeme. Kuna baadhi ya mitaa ambayo ilikuwa imewekwa kwenye mpango wa REA na sisi tukasubiria kwamba umeme utakuja, lakini tulipofuatilia ikaonekana kwamba hatumo tena kwenye REA kwa sababu tumeingia mjini. Majibu hayo kwa kweli kwangu pamoja na wananchi hatukuyaelewa vizuri, kwa sababu umeme hata kama uko mjini au ni kijijini, umeme tunauhitaji tu. Lakini bado tuna tatizo la maji. Mheshimiwa Waziri, maji ni tatizo kubwa katika kata ya Buhongwa, na mimi nashindwa kuelewa. Ukigeuka huku nyuma ni mita 500 tu, viwanja vitano vya mpira unafika kwenye ziwa Victoria, lakini kata ya Buhongwa haina maji. Ni tatizo kubwa. Shule za msingi hazina maji, sekondari na hii zahanati kama hatutajipanga vizuri MWAUWASA kuleta maji, tutapata shida ya maji, japokuwa sasa yameingia kutokana na ongezeko la watu huku, inafika sehemu maji yanaanza kuzidiwa. Kwa hiyo niombe hili Mheshimiwa Waziri Mkuu, ukilitolea maelekezo wewe inawezekana.
Sasa swala la umeme Nyakagwe, kama ambavyo meneja amelieleza, jiji la Mwanza linaletewa umeme awamu ya pili, awamu hii ya tatu ambayo ipo inatekelezwa tayari, wakandarasi wapo, wakishamaliza kazi waliopewa wanaingia awamu ya pili huku huku. Kwa hiyo Nyakagwe itaingia kwenye orodha ambayo
Haya, tusubiri ajibu.
Jiji la Mwanza mwaka 2008 iliandaa mipango ya kina ya kuendeleza maeneo ya Kishiri na baada ya kukamilika ilitekeleza wajibu wake wa kufanya vikao mbalimbali na wananchi wa mitaa ya Kishiri, Kanindo na Kishiri A, na eneo lile lilipimwa viwanja 1160 kwa gharama za halmashauri takribani milioni 150. Baada ya zoezi kupimwa na kukamilika na ramani za upimaji kuidhinishwa na mkurugenzi wa upimaji na ramani, vikao mbalimbali vya wananchi vilifanyika ili wananchi hao waweze kumilikishwa viwanja vyao, isipokuwa maeneo ya huduma za jamii yatalipwa fidia na serikali. Tatizo lililokuja, wananchi walikataa huo mpango wa serikali ambao tayari ilikuwa pima na kupanga hilo eneo na serikali ikishaingia gharama, na kwa kipindi fulani wakataka wafanyiwe upimaji shirikishi. Kwa hiyo halmashauri ya jiji kwa kuwa tayari ilikwisha panga, ilikwisha pima na ilikuwa inawamilikisha viwanja, walipe gharama za upimaji na kumilikishwa, lakini wakakataa. Halmashauri ilisema haiwezi kufanya upimaji shirikishi kwa eneo ambalo tayari lilikwisha pangwa na kupimwa kwa mujibu wa sheria za mipango miji. Huo ndio mgogoro uliopo.
Mheshimiwa Waziri Mkuu, kwa sababu tuko eneo la manispaa ya jiji la Mwanza kwenye swala zima la urasimishaji, eneo hili kuna baadhi ya maeneo ambayo urasimishaji umefanyika, na kwa jiji la Mwanza wamesharasimisha viwanja 19,940, lakini kati ya hivyo ni viwanja 3,220 peke yake vimetolewa hati, wengine wote hawajachukua hati, na kuna hati 3,000 ziko kwenye ofisi ya kanda ya kamishna. Sasa nichukue fursa hii kama naibu waziri mwenye dhamana niwaombe sana wale wote ambao wameshafanyiwa upimaji, lengo la serikali ni kuwarasimishia maeneo yenu ili muweze kuyatumia kwa shughuli za kimaendeleo, muweze pia kupata mikopo benki, muweze kuendeleza maeneo yenu. Na muda uliopo ni mchache, hautoshi. Na mkumbuke jiji la Mwanza master plan yake inafikia ukomo, na ndio maana kuna maeneo mengine yana mpango maalum. Kwa mfano katika jiji hili la Mwanza, eneo la Igogo kwa Bajumbei, kuna utaratibu wa watu walioko milimani kujengewa nyumba ambazo baadaye watakopeshwa kama apartment kwenye maeneo. Kwa hiyo maeneo yale hayakurasimishwa, na vivyo hivyo eneo la Nyakabungo watafanyiwa mpango ule ule. Kwa hiyo kuna mpango ambao umeandaliwa. Kwa swala la kushirikisha wananchi ni la muhimu kama ulivyolizingatia, ulivyolieleza, na sisi tutalizingatia ili watu hao waweze kushirikishwa. Na kwenye swala la kuchukua eneo la mtu, wizara ilishatoa tamko, hakuna kuchukua eneo la mtu bila kulipa fidia na hakuna kuchukua eneo la mtu bila kumshirikisha.
Na pale ambapo halmashauri haina uwezo wa kulipia, ni lazima kuongea na mwenye eneo ili angalau kwa asilimia kadhaa aachiwe mwenye eneo na asilimia nyingine ichukuliwe na halmashauri kwa ajili ya uendelezaji wa kuweka miundombinu katika maeneo yale. Kwa hiyo ni lazima hesabu ipigwe, ijulikane mmiliki anachukua asilimia ngapi. Kuna maeneo wanachukua 60 kwa 40, wengine wanachukua 70 kwa 30, lakini inategemeana na makubaliano. Kwa hiyo katika maeneo hayo, Mheshimiwa Waziri Mkuu, tayari wizara ilishatoa maelekezo. Lengo pia la serikali ni kuhakikisha tunapanua wigo wa kuwa na usalama wa miliki za ardhi za watu wetu, lakini vile vile kuwaongezea wigo wa kiuchumi wao wenyewe na kuongeza mapato ya serikali. Unapokuwa umerasimishwa, umepimiwa, una hati, hapo una uhakika wa miliki ya ardhi. Na niwaombe, usipimiwe ukaridhika na kuwekewa vigingi, utakuwa hujatimiza azma ya serikali. Lazima upate hati. Kiwango kile mnachopimiwa, mnacholipa ni cha kupimiwa tu. Ukishamaliza unatakiwa ulipe hati, ulipie hati ili upate, hapo utakuwa una salama ya miliki yako.
Mkuu wa mkoa anatoa amri, wanapindisha. Sasa mkuu, Mheshimiwa Waziri Mkuu, ndio maana nimekuja hapo nisaidie. Unajua kwa mimi ni kipofu wa macho, watoto wangu tawapeleka wapi? Kasimu Majaliwa, mimi ni kipofu, sina macho. Ile eneo lile nilikuwa nataka niuze nijenge, nimeweka hapo kama msingi, wananizungusha kila leo. Nikitaka nione mkuu wa mkoa, ndege ananizuia. Nikitaka nione mkuu wa mkoa.
Nimekuelewa, nimekuelewa, nimekuelewa. Wangu hapa natoka hapa dakika 50 tu, natakiwa kwenye ratiba, lakini nataka wananchi wale wapate majibu yao, na jambo hili nakuachia mkuu wa mkoa kwa mradi na wewe umeshamaliza migogoro mingine, huu mgogoro haukushindi. Andika kabisa hapa, chukua kalamu, andika. Kishiri, bango la pili Kanindo, bango la tatu uje hapa Bulale, mabango mawili, alafu mwende Buhongwa huku na Kiseke. Mheshimiwa mkuu wa mkoa, nenda na nyie mjiandae hivyo hivyo mlivyo, muandamane na mkuu wa mkoa, mnakaa nyuma ya mkuu wa mkoa, wala unasema mmoja mmoja, mnamjibu mmoja mmoja mpaka aelewe. Pale ambapo mtalazimika kulipa, mtakubali hapo hapo mlipe na mkuu wa mkoa, kama watakuwa na haki zao zisivukwe vukwe, wapate haki zao. Sawa jamani? Haya, rudi. Tumemaliza kesi.
Mheshimiwa Waziri Mkuu, Mzee Magabe mimi namfahamu sana. Mimi nilipokuja mkoa wa Mwanza, katika watu wa kwanza kunipokea Mzee Magabe. Tatizo lake ni kwamba kuna mgogoro eneo linaitwa Jiwe Kuu Kitangiri, ndio anakoishi, na lile eneo wananchi wote wa eneo lile wamekataa kumtambua, lakini huyu anayegombana naye ana kesi mahakamani na ana makaratasi yote mahakamani. Kweli mimi niliamua eneo lile apewe, lakini baadaye nikaletewa nikaambiwa mkuu wa mkoa hauko juu ya mahakama. Kwa hiyo hapo ndo tulipokwama, lakini tuna nia ya dhati ya kuhakikisha Mzee Magabe anapata eneo, lakini vile vile sheria zetu haziruhusu kumpa mmoja haki kwa kukanyaga wengine. Kwa hiyo tunachotaka tutoe haki ambayo kila mtu anastahili. Na Mzee Magabe mimi nimeshakutana naye Mheshimiwa Waziri Mkuu zaidi ya mara 50. Kwa hiyo anasema, lakini Mzee Magabe na mama pale wananijua vizuri na nimeshafika kwenye eneo lenyewe nafikiri mara 2 sasa. Kwa hiyo na yeye nataka kumwaminisha kama serikali tuna nia ya dhati sana kumsaidia, na sio kumsaidia kwa maana ya haki tu, kwa sababu vile vile ya hali yake na umri wake tumeamua tutamsaidia, ila yeye awe na subira ili tumsaidie. Hata asingekuwa anagombea ardhi, sisi kama mkoa tumeamua tungemtafutia hata ardhi yeye mwenyewe.